Wasallam ametuwekea wazi ya kwamba dunia ni starehe, dunia ni kitu kizuri, dunia ni tamu tena yenye kupendeza. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayandhuru kaifa ta'malun, na hakika ya Allah tabaraka wa taala ametuweka katika dunia hii kututazama na kutuangalia ni yapi tutayafanya katika hii dunia. Alafu akatoa tahadhari akasema, fattaku dunya wattaqu nisa, kuweni sana na tahadhari ya dunia, chukueni tahadhari ya dunia, na pia vile vile mchukue tahadhari na wanawake. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat minan nisa, kwa sababu fitna ya mwanzo ya Wanaisraeli ilikuwa inatokamana na wanawake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia dunia ni starehe, dunia ni kitu tamu, inapendeza, lakini pia akatuishiria na tahadhari ya kwamba tahadharini sana dunia. Alafu pia vile vile akahusisha jambo moja katika hiyo dunia ambaye ni mwanamke ambaye anapatikana katika hiyo dunia, akasema na pia huyu mwanamke ambaye laiti kama angekuwa anataja dunia tu, tahadharini na dunia, alikuwa mwanamke anaingia katika hiyo dunia, lakini kwa fungu lake kubwa la ushawishi na fitna na mitihani ambayo inatokamana na mwanamke, akahusishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa ya kwamba na mwanamke. Hakika Wanaisraeli miongoni mwa balaa zao zote zinatokamana na fitna ya wanawake. Ndugu zangu katika imani, sisi tunaambiwa kila siku katika huu ulimwengu kama ni mazraa lil akhirah, ndiyo makulima, ndiyo mahali ambapo ni pahali pa chumo, tunachuma hapa duniani kwa ajili ya akhira. Hatuwezi kuingia katika janna ikiwa hatutopita katika ulimwengu huu na kuyafanya yale mazuri ambayo Allah atayaridhia na sisi kuingia katika pepo. Kwa hiyo kuna dharura ya sisi kupita katika ulimwengu huu. Lakini je, katika ulimwengu huu ni yapi ambayo tunaweza kusema haya ni mazuri? Kwani imekuja athar ya Katada kumuuliza Anas bin Malik radhiyallahu anhu, akiulizwa na Katada ya kwamba aya da'watin kana yad'u biha nabiyu akthar, ni dua ipi ambayo mtume alikuwa akiiomba kwa wingi? Akimuuliza Anas kwa sababu ameishi na mtume, amelelewa na mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya miaka 10, akaziona tabia nzuri za mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho akawa anasifia zile tabia ambazo ameziona ndani ya miaka 10 kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hakuna jambo sikulifanya mtume akanikemea nalo akaniambia kwa nini hukulifanya. Hakuna baya ambalo nimelifanya akanikemea akaniambia kwa nini umefanya hivi. Alikuwa ni mtaratibu wa kukosoa na pia alikuwa ni mtaratibu wa kuelekeza. Bimaana alikuwa amekusanyika ndani yake makarimul akhlaq, tabia ambazo ni mzuri zote amezikusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yeye mwenyewe akisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, si vingine nimetimilizwa kwa ajili ya kuzitimiza tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo alikuwa na tabia njema na tazkia akapatiwa na Anas bin Malik ndani ya miaka 10. Angekuwa ni wewe unaishi na mtoto wa mtu ndani ya miaka 10, angeyasoma mapungufu mengi sana, angeona dosari nyingi sana. Licha mtoto wa mtu, hata mkeo pale nyumbani ambaye unaishi naye, laiti kama anawekwa faraghani aanze kuyasimulia mapungufu yako, angejaza nyaraka baada ya nyaraka. Katada anamuuliza Anas, ni dua gani umeishi wewe na mtume muda mrefu ambayo alikuwa akiomba kwa wingi, ni dua gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anas anasema kumwambia Katada, Mtume alikuwa akipenda kuomba dua hii akisema, Allahumma, ewe Allah, atina fi dunya hasana, tupatie mazuri hapa duniani. Ndio mada yetu, ni yapi mazuri duniani? Atina fi dunya hasana. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda kuyaomba haya mazuri. Ni yapi haya mazuri? Wa fil akhirah hasana, na pia vile vile akhira utupatie hasana. Wa qina adhaban nar, na pia vile vile utukinge.
Anasema atakayepewa mazuri duniani na akapewa pia vile vile mazuri akhira, alafu wawaqahu Allahu min adhabi nar, alafu akakingwa na Allah subhanahu wa ta'ala na adhabu ya moto, huyu fakad faza wa najaha wa aflaha, amefanikiwa katika maisha yake. Utakuwa unatafuta nini wewe? Dunia umepewa mazuri, akhira umepewa mazuri, na umekingwa na adhabu ya Allah, adhabu ya moto. Kwa hiyo nakwambia dua hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba, na dua hii imetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yaqul, kuna watu wengine husema rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, kumwambia Mola wao, ewe Allah, tupatie duniani mazuri, lakini masikitiko makubwa akhira wao hawana mafungu yoyote, hawana mazuri yoyote, wao huomba dunia tu. Khalaq, wanazuoni wa lugha wanalifasiri neno hili, wanasema hadhun wa nasibun min alkhairi. Khalaq ni hadhun, fungu, nasibun min alkhairi, fungu zuri la kheri walipata. Kwa hiyo wao wanaomba fungu zuri la kheri katika dunia, lakini akhira hawataki kheri zozote. Ndio maana kila mmoja ukimwona, ama wengi wetu katika sisi Waislamu tunakimbilia dunia zaidi kuliko akhira, na hili halitaki research, hili linaonekana kwa wazi kabisa, mwenye nacho ambaye hana, kila mmoja anakimbilia dunia yake. Lakini tumwangalie kujipatia orodha yako ya akhira, umejipanga vipi wewe? Umejielekeza vipi wewe kwa Mola wako? Unapata kuna mapungufu mengi sana, lakini katika dunia nyumba ameweka floor, akaweka tiles, akatia bati nzuri, akajenga nyumba nzuri yenye wasaa, ni yote ni mambo mazuri. Lakini je, msikitini labda kuna sadaka zozote ambazo anazitanguliza msikitini? Bana, hii bili ya stima ya mwaka huu nitalipa mimi. Busati hii imekuwa imezeeka, nitanunua yangu. Mwadhini nitalipa mimi, imamu nitampa mimi mshahara mwezi huu. Je, watu wanafanya mambo hayo? Kwa tunataka dunia wengi wetu. Schools, namna watu wanalipa fees mashuleni, watazame hao hao wa namna wanavyolipa fees katika madaris, madarasa. Mambo ya kheri tuko vipi sisi? Tunadhamini mambo ya kiupuzi, tunadhamini miziki, tunadhamini mambo ya kisheitani, lakini je, mambo ya kheri tumedhamini kiasi gani? Ndio hapa anasema Allah, kuna watu wengine huomba dunia tu, lakini akhira hawaombi. Lakini Mwenyezi Mungu hakukoma hapa, akasema wa minhum, na miongoni mwao man yaqulu, wenye kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar, tupe mazuri duniani na utupe mazuri akhira, na pia vile vile utulinde na adhabu ya moto. Ndugu zangu katika imani, ni yapi mazuri hapa duniani? Turudi katika tafsiri za wanavyuoni. Wanavyuoni wetu wameifasiri aya hii, wamefasiri dua hii. Miongoni mwao waliofasiri ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, amefasiri aya hii katika tafsiri yake Tafsirul Quran al-Azim, anasema fa innal hasanata, hakika neno hasana ambalo liko ndani ya aya hii, ukisema rabbana atina fid dunya hasana, fa innal hasanata tashmalu kulla matlubin dunyawi. Nasema hakika hili neno hasana, wanazuoni wa lugha wanasema limekuja katika sigha ya nakira taumu, linaeneza kila zuri, kila kheri, kila ambalo lenye kupendeza linaingia hapa. Kwa hiyo ukisema kumwambia Mola wako rabbana atina fid dunya hasana, utakuwa umekusanya kila kitu, kila kitu ambacho ni kizuri utakuwa umekiomba hapa. Wanasema hakika neno hili tashmalu, linaeneza kula matlubin dunyawi, kila linalotakwa na mwanadamu la kidunia limeingia hapo ndani. Ndio maana akaanza kutaja baadhi ya maneno kama mifano, akasema min afiyatin, kama uzima. Ni nani anaweza kusema uzima si kitu kizuri? Afya Haya ndiyo mazuri ya dunia ambayo mwanadamu awe nayo. Afya ndio inakufanya umwabudu Mola wako kwa uzuri. Afya ndio inakufanya ufanye kheri mbalimbali. Afya ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Kuna watu yartahilun, wanasafiri kwenda nchi za nje, albiladi albaida, miji ya mbali kabisa, anakwenda China, anakwenda India kwa ajili ya kutafuta afya. Ndio maana Ibn Kathir anasema miongoni mwa mazuri ni afya. Kuna hadithi inasema, man asbaha minkum aminan, mwenye kupambaukiwa asubuhi akiamka, aminan fi sirbihi, akawa ana amani. Nani atasema amani si kitu kizuri duniani? Haya ndiyo mazuri ya dunia. Lazima sisi kama Waislamu tufanye kila juhudi kutafuta amani. Bila ya amani matatizo mengi yatatukumba. Tazama nchi za nje namna zilivyovurugika sasa hivi, Ukraine na Russia, namna vita vinavyoendelea. Niambie, wale watu ambao wanaishi katika mji ule wanaishi katika hali zipi? Wanafanya nini? Mkumbuke ndugu yako Muislamu ambaye yuko Ukraine anaishi vipi? Ukraine anaishi vipi pale Muislamu, hali zile? Ndio maana Mtume anasema mwenye kupambaukiwa akiwa na amani katika nyumbani kwake, katika watu wake, katika njia yake. Hizi zote ni tafsiri ambazo Al-Mubarakfuri amezitafsiri katika kitabu chake, zote zinakusudiwa katika neno hili sirbi. Sasa hivi ni kipindi cha siasa, ndugu zangu katika imani, lazima tuchunge amani. Sisi Waislamu wa kwanza kuchunga amani, sababu dini yetu imechunga amani na imepatia amani kipaumbele, na pia vile vile na wanasiasa wenyewe pia wachunge amani. Kitu kizuri, mambo mazuri yote hufanyika chini ya mwamvuli wa amani. Mwenye kupambaukiwa akiwa na amani katika maisha yake, muafan fi jasadihi, akiwa na afya katika kiwiliwili chake. Min afiyatin, Ibn Kathir anasema miongoni mwa mazuri ni afya, na Mtume hapa anasema muafa fi jasadihi, akiwa na afya katika kiwiliwili chake. Alafu akasema wa indahu qutu yaumihi, na ana chakula cha siku yake. Mambo matatu muhimu sana: amani, afya na chakula. Mtume anasema mwenye kuruzukiwa na kupewa mambo haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya, nkana kwamba amekusanyiwa ulimwengu mzima amepewa yeye. Ndugu zangu katika imani, ni sisi kwenda mbio, ni sisi kufanya kila hali na kila mbinu kuyahakikisha mambo haya yanapatikana: amani, uzima. Na ukipata ndugu yako amepoteza afya yake, unatakiwa umchukulie na umuhimu mkubwa. Mkono wako uwe mrefu sana kwa ndugu yako huyu, kwa sababu amepoteza kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yake. Kwa hiyo Ibn Kathir anatuambia mazuri ya dunia ni afya. Alafu anasema wajari rahbatin, na pia mtu akapata nyumba kunjufu, pia vile vile ni katika mazuri ya dunia. Alafu akasema wa mraatin saliha, ama wa zaujatin saliha, na pia vile vile kupata mwanamke ambaye ni mwema. Ukapata mwanamke ambaye ni mwema ni katika mazuri ya dunia, ambayo ukisema rabbana atina fid dunya hasana, miongoni mwa mazuri ni kupata mwanamke mzuri, mwanamke mwema, mwanamke ambaye anakusikiza, mwanamke ambaye anakutii, mwanamke ambaye ni msaidizi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amerehemewa na Allah tabaraka wa taala, man istaiqadha, atakayeamka usiku alafu akamwamsha mkewe akamwambia amka tusali tahajjud, amka tusali qiyamul layl. Mwanamke akafanya inadi na usingizi, akawa amezidiwa na usingizi, akachukua maji akawa ananyunyuzia katika sura yake, amka mke wangu. Alafu akaamka mkaswali usiku. Ama mke amepata uchangamfu huo, akasimama yeye wa kwanza, na yeye achukue maji akunyunyuzia katika sura, amka mume wangu, tuswali tahajjud, tuswali qiyamul layl. Ni mwanamke ambaye ni mwema, anakusudiwa na Ibn Kathir katika tafsiri hii. Mtume akamtafsiri mwanamke huyu, anasema mwanamke mwema Ni yule ambaye ukimtazama unapata furaha kwa kumtazama. Idha nadhartaha asaratka, ukimwangalia anakufurahisha. Wa idha amartaha, na ukimwamrisha ata'atka, anakutii. Na pia ukiondoka nyumbani kwako anakuhifadhi wewe na kuhifadhi mali yako. Mwanamke mwema. Alafu akasema wa ilmi nafi', na pia vile vile miongoni mwa mazuri ya dunia ni elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni ile ambayo mtu amesoma akaona ya kwamba majukumu yake ni kusaidia jamii yake, sawa sawa amesoma madrasa, sawa sawa amesoma sekula, sawa sawa ni daktari, sawa sawa ni meneja, sawa sawa ni injinia, sawa sawa mwalimu, sawa sawa ni yoyote. Elimu yenye manufaa ni ile ambayo anahisi ya kwamba ana majukumu katika familia yake, ana majukumu katika nchi yake, ana majukumu katika watu wa kwao, ana majukumu katika eneo ambayo yupo. Ndio elimu ya manufaa, sio elimu ya kusoma ikawa inakufaidisha wewe na familia yako pekee, jamii iliyokuzunguka haipati manufaa na elimu ile. Kwa lazima tuitafute elimu ya manufaa, kuwafundisha vijana na kujenga katika nyoyo zao au kupanda katika nyoyo zao mahaba na jamii zao. Jamii haiwezi kwenda juu ikiwa haina watu ambao wanaipenda jamii. Watu hawawezi kwenda juu ikiwa hakuna watu wana mapenzi na raia wao. Kwa hiyo elimu yenye manufaa. Alafu akasema wa amali salih, na matendo mema. Matendo mema pia ni katika mazuri ya dunia. Matendo mema tukisema hivyo itakuwa neno hilo limeeneza kila kitu. Swala ni katika matendo mema, ujirani mzuri itakuwa ni katika matendo mema, kusaidiana itakuwa ni katika matendo mema. Mtume aliulizwa nani mtu bora, akasema anfauhum linnas, ni yule ambaye anamanufaisha watu zaidi, ni yule anayepatia watu manufaa zaidi, ndiye mtu bora. Anfauhum linnas ni yule mtu mwenye kufaidisha watu zaidi, huyu ndiye mtu bora. Kwa hiyo matendo mazuri ni katika kila jambo ambalo ni zuri. Khamsu salawat, saumu Ramadhan, kufunga siku za Alhamisi na Jumatatu, kufunga Ramadhani ni katika mazuri ambayo yanakusudiwa ni ya hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, watu wanayafanya mengi sana, mengi wanayafanya, lakini swali ni waulize, mbona hali zinarudi chini tu, bado hazisongi mbele kama haya mambo yanafanyika? Mimi na hofu swala tunazoswali hatuswali kwa uchaji wa Allah tabaraka wa taala. Wengine tunaswali mazoea, na tukiswali kimazoea ile swala haiwezi ikaleta athari hata siku moja. Tukiswali kimazoea, tukifunga kimazoea, tukija msikitini kimazoea, swala yetu haiwezi ikaleta athari katika maisha yetu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika ya swala inakataza mabaya na machafu. Lakini swali ni kwamba jamii yetu tunayoishi machafu ni kidogo ama hamna machafu, bali unapata machafu ndio yametutawala sisi. Maajabu makubwa wallahi, waweza ukampata ratibu ambaye ni khamsa salawati, yale yanayofanywa nyumbani kwake ni maajabu. Ukipita ukienda dukani, mziki wapigwa kwa rudio tena kwa vishindo, mpaka ukipita wataka kuziba masikio yako. Na ni ratibu ambaye ni khamsa salawati, ametegemewa msikitini, Masjid Jami Kwale, yeye ndiye ametegemewa, yuko mstari wa mbele. Lakini ukifika kule kwake ule mdundo zi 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 zi, disco lapigwa pale, kayamba lapigwa pale nyumbani kwake, taarabu zapigwa pale nyumbani kwake, watoto wake namna walivyo hawana hifadhi, hawana stara. Je, tuulizane ukweli, wabillahi alaikum, swala yake ina athari katika maisha yake? Allah anatuambia hakika ya swala ambayo ni katika mazuri ya ulimwengu inabadilisha mazingira.
Yatakuwa mepesi na yatakuwa rahisi katika mwamvuli wa uchaji Mungu. Bila hilo tutafeli. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Usalli wa usallim ala rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu tena na nafsi zenu juu ya sala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha ibadallah, tumcheni Allah sisi waja wa Allah. Hakuna litakalofanyika kwa ufanisi na kwa haki yake kama uchaji Mungu utakuwa unakosekana. Allah anatuambia wattaqullah fattaqullah wa yuallimukumullah, ittaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu awafundishe. Ittaqullah wa yuallimukumullah, mcheni Allah awafundishe. Kwa hiyo kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sababu za kufundishwa, za kupewa elimu. Allah anatuambia katika aya nyingine, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah atamjalia matokeo katika shida zake, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na atampatia riziki katika namna ambayo hafahamu, hatarajii, riziki zinamjia. Waman yattaqillah, Allah anasema mwenye kumcha Allah yaj'al lahu min amrihi yusra, atamfanya jambo lake liwe na wepesi. Zote hizi ni aya zinazungumzia uchaji Mungu. Na anasema tena Allah katika Qur'an, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, laiti kama watu wa vijiji, watu wa miji wangemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa wacha Mungu kisawasawa, nasema la fatahna alaihim barakatin minas samaa wal ard, tungewafungulia baraka mbinguni na ardhini, tungepata mvua ya baraka, tungepata riziki za wasaha, tungepata maisha yaliyokuwa bora. Lakini ibada zetu tutafanya, lakini si kwa dhati ya uchamungu. Hili ndilo kosa ambalo tunalifanya sana, ndio maana mazuri katika dunia yanakuwa ni kidogo, maisha magumu, dhiki, mpaka viongozi wetu wanakuwa ni wabaya juu yetu sisi. Jinsi wenyewe walivyo ndio viongozi wao watakuwa. Tukiwa wazuri tutapata viongozi wazuri. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala, tumcheni Allah tabaraka wa taala. Allah atashusha baraka mbinguni, Allah atashusha baraka ardhini, Allah atabariki maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza jambo hili la uchaji akisema, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan. Hadithi hii mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema imetaja alaka mbili, mafungamano mawili ama mafungamano matatu. Fungamano la mwanzo ni lako wewe na muumba wako, akisema ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote ulipo, hata kama uko peke yako, hata kama una wenzako, uchaji Mungu uweke pale mafungamano yako na muumba wako, usimkosee muumba wako. Alafu akasema waatbi sayyi'ata alhasana tamhuha, na ukifanya baya ukiteleza kama mwanadamu, patiliza kwa kulifanya jema, omba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, wewe ni mwanadamu. Tamhuha, ili lifutwe lile baya, lile zuri huwa linafuta lile baya. Tusiwe ni wanadamu wa kukosea na kuendeleza makosa kila siku. Tutakuwa tunakosea kila siku na tunaharibikiwa katika maisha yetu. Lakini mzuri ni yule ambaye amekosea, ajue ya kwamba yuko na Muumba, yuko na Mola wake, amemkosea, arudi haraka upesi kwa Allah tabaraka wa taala, aombe msamaha. Lile zuri huwa linafuta lile baya. Haya ni mafungamano yako wewe mwenyewe na nafsi yako. Kaifa tataamalu ma nafsika, vipi unatangamana Nafsi yako vipi unaishi pamoja na nafsi yako, waibeba vipi hii nafsi yako wewe mwenyewe? Je, umekubali kuitelekeza, kuiacha ifanye namna inavyotaka? Kwa sababu nafsi inaamrisha mambo mabaya. Ya nafsi tubi fa innal mauta kad hana wa asal hawa wa asil hawa fal hawa ma zala fatana. Mmoja akiambia nafsi yake, ya nafsi tubi fa innal mauta kad hana, ewe nafsi yangu tubia, rudi kwa muumba wangu, hakika mauti yamekurubia, mauti yamesonga karibu. Waasil hawa, na asi matamanio ya nafsi yako. Nafsi kila siku inakwambia fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo lazima uwe utakuwa unaasi nafsi yako, kama cha baya ielekeze katika zuri, ili urekebishe mafungamano yako wewe mwenyewe na nafsi yako. Alafu mafungamano ya tatu ambao ameyataja huyu skola Ibn Uthaymeen anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa matangamano mazuri, ishi na watu vizuri, taamaliana na watu vizuri. Wallahi huwezi jua utamhitajia fulani au fulani, nani atakuwa ni msaada wako katika maisha yako. Usijenge chuki baina yako na watu, ishi maisha mazuri. Na haya ndiyo maisha ya Waislamu wanatakiwa uishi hivi. Wao kwa wao watanasihiana, wao kwa wao wataelekezana katika uzuri, wao kwa wao watajenga misingi ambayo ni misingi ya uwiano, misingi mizuri, misingi ya kuishi vizuri. Ndugu zangu, tukikosea, ili kuboresha uchamungu wetu ni tufanye tauba. Nikimalizia, alikuja bwana mmoja, jaa rajulun ila Hasani al-Basri, kwa Hasani al-Basri yashku aljadba. Alikuja bwana mmoja, Hasani al-Basri alikuwa mwanachuoni mkubwa. Bwana amekuja ametatizika na ukame mpaka anataka utatuzi kwa Hasani al-Basri. Kama sasa hivi kiangazi, wanyama wanateseka, wanadamu wanateseka, mimea inafariki, mimea minazi inaanguka, hakuna mazao kwa jua kali namna lilivyo. Kama nifanye nini mimi ili hali irudi shwari? Hassan al-Basri akamwambia yule bwana, istaghfirillah, omba msamaha Mola wako, omba msamaha Mola wako kwa makosa uliyoyatenda. Kila mmoja amrudie Mola wake. Tumwambie Allah, astaghfirullah wa atubu ilaik, naomba msamaha kwa makosa niliyofanya na naomba toba kwako. Umlilie Mola wako. Akaondoka yule bwana. Akaja wa pili, yashku alfaqra, anashtakia umaskini na ufakiri, shida, hali ngumu za kimaisha. Hassan al-Basri akamwambia istaghfirillah, omba msamaha Mola wako. Yule bwana akaondoka. Akaja mwingine watatu, fajaahu thalithun, akamwambia yashku al-aqma, anamshtakia ugumba, hazai, hana watoto. Akamwambia istaghfirillah, omba msamaha Mola wako. Matatizo matatu, solution imekuwa moja. Hakuna mvua, tumuombe msamaha Mola wetu. Kuna umaskini na hali ngumu, tumuombe msamaha Mola wetu. Hatuna watoto, tumuombe msamaha Mola wetu. Walipoondoka wale watu, wale wanafunzi wake wakamwambia, mbona umetoa jawabu moja katika maswali tofauti tofauti? Akawaambia, mnashaka na hili, rudini katika aya za Qur'an, katika sura Nuh. Allah anatuelekeza wapi? Anatuambia nini? Anasema muumba wetu, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Fakultu astaghfiru, nikawaambia ombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo hata kama umekosea kiasi gani, rudi kwa muumba wako, utakubaliwa. Tukiomba msamaha, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin. Tukiomba msamaha, Allah natija yake nini? Ataleta mvua yenye baraka, mvua yenye kheri, alafu pia vile vile atawapatieni mali ya kutosha, mtakuwa na mali, pesa zitakuwa zinapatikana kwa wepesi, kama wanavyosema wenzetu, pesa mfukoni, zitakuwepo pesa mfukoni. Lakini kwa nini? Istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu Wa Ta'ala na uwiano mzuri na maisha mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ndizo solution ambazo watu wanatakiwa wazielekeze, alafu ndipo tutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute riziki, tuwe na miundombinu ambayo inatuletea manufaa, tuwe tuna njia za kuleta riziki, lakini asili ndani ya nafsi zetu na ndani ya maisha yetu yawe yametawaliwa na uchaji Mungu. Ndugu zangu katika imani, nimetaja mengi sana ambayo ni mazuri ya dunia. Tumetaja afya ni mazuri ya dunia, tumetaja elimu yenye manufaa ni mazuri ya dunia, tumetaja riziki kunjufu ni katika mazuri ya dunia, tumetaja majumba ni katika mazuri ya dunia, wanawake waliokuwa wema na wazuri wenye kutoa ushauri mzuri ni katika mazuri ya dunia, na kila unaliona wewe ni salam alikuwa akikithirisha kuiomba rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na dua hii tusikose kuiomba katika dua zetu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema Mtume alikuwa hata akiomba dua zingine ardafahu, hii huiunganisha baadaye akaileta akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ni jamia shamila, imekusanya kila kitu. Sitaki kuwa mrefu sana, ningependa tumwombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamati wal istiqama. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamati wal istiqama. Allahumma jammilna bil afiyati wassalamati wal istiqama. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma atiq riqabana minan nar. Allahumma atiq riqabana minan nar. Allahumma atiq riqabana minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf. Fadlika latif ya latif ya latif bina ma jarat bihi al-maqadir wa hawwin alaina kull asir. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla taj'al al-hazana idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali.